Unaona namna ambavyo na kule kulikuwa na maumivu makali. Kwa maridhiano haya sio tu kwa Chadema. Maridhiano haya yanawapa nafasi hata wa Chama cha Mapinduzi kujitafakari na kukaa vizuri na kupunguza maumivu. Maridhiano haya ni mazuri sana. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, niwaambie tu kitu kimoja kwamba sisi Chadema kwenye maridhiano haya sio kwamba tunafanya maridhiano ya kumkabidhi Rais Samia Suluhu Hassan urais 2025. Hapana. Sisi 2025 tutasimika mgombea wetu kama Chadema, Chama cha Mapinduzi watasimika mgombea wao. Inawezekana siwe Daktari Samia Suluhu Hassan mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wao inawezekana kawa mwingine, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya CCM na wao baada ya miaka 5 huwa wanalitoa jina la kugombea urais. Kwa sisi bado hatumaanishi kwamba yani huu mwafaka tunaotengeneza kwa ajili ya kulitengeneza taifa letu likae vizuri, na mmeona juzi baada ya mwafaka huu wa Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaona sasa ikulu ya Marekani inaamka kuja Tanzania, na unaona wamesaini mikataba mizuri kabisa. Mingine Mheshimiwa Rais alisema pale, aliomba kwamba wafanyabiashara wa Tanzania tupate fursa kwenda kuuza bidhaa zetu Marekani, na Marekani ni nchi kubwa, bidhaa za Tanzania ni nyingi, tutaziuza Marekani. Kwa hiyo mwafaka huu unafungua fursa hata kwa Watanzania kuwa na uchumi, kwenda kufanya biashara kwenye nchi ambazo zilidhani Tanzania sasa sio nchi salama, kwa sababu huko nyuma tumetamkwa kuna ugaidi nchini, kuna kesi zilikuwa za aina mbalimbali za ugaidi. Ukizungumza ugaidi kwenye nchi yoyote unakuwa unaweka tishio kwa watalii na watu wanaotembelea nchi yenu. Lakini kwa sasa tunampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kweli hatua aliyofikia ya kufanya maridhiano haya ni hatua nzuri sana. Lakini maridhiano haya Mheshimiwa Rais tunamsisitiza tena, ili yaweze kuwa na tija, sio tu kwa viongozi wa kitaifa kukaa na kupiga picha. Maridhiano haya tunataka yaende mbali zaidi, yaipeleke nchi kwenye hatua ya pili. Na tunamuomba sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haya maridhiano haya yanatakiwa yatupeleke kwenye hichi kilichoandikwa kwenye kofia yangu, yatupeleke kupata katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu kwa nini tunaridhiana? Tunaridhiana kwa sababu kwenye uchaguzi hakukufanyika haki. Sasa haki iliweze kutendeka kwenye uchaguzi ujao ni hiki ambacho nimekivaa kichwani, hiki cha kupata katiba mpya ambayo itatuongoza vizuri. Kama rais anapatikana, apatikane kwa njia halali. Kama tunachagua viongozi wachaguliwe kwa njia halali. Na mimi natamani tupate katiba mpya kwa sababu mimi natamani sana, utafikiri hata wakuu wa wilaya hawa wapatikane kwa uchaguzi, wakurugenzi tuchague kwenye eneo husika. Kwa sababu kumekuwa na tabia ngumu sana. Watu wanateuliwa, mtu anatoka Lindi anakuja Tunduma, anatoka Mtwara anakuja Tunduma. Akifika hapa hafahamu Tunduma ikoje, inahitaji nini, hana vikao anavyokaa na wananchi kule chini, alafu anafika hapa anatoa amri, stendi napeleka huku, shule hii inataka ijengwe huku, hospitali inataka ijengwe. Wanakuwa na amri kubwa sana hawa. Sasa tunataka katiba mpya, wakuu wa wilaya, madisi hawa, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, tuchague kutoka kwenye maeneo yetu tunayoishi wananchi. Ndio hicho tunachotaka, katiba mpya. Lakini pia tupunguze madaraka ya rais. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa, kama alivyosema Mwalimu Nyerere, Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Tunamshukuru Mama Samia sasa, ndio maana tunaendelea kumshukuru Mama Samia. Lakini ukipata rais mwingine, hii katiba inaweza kumpa udikteta wa hali ya juu na tunaweza tukapata shida kweli kweli. Lakini Mama Samia ameamua kutumia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua kutumia utu wake, ameamua kutumia hekima yake kuhakikisha kwamba taifa linarudi pamoja na tunakaa pamoja. Sisi tunamuombea katika kipindi chake cha miaka 3 iliyobaki, tunamuombea afanye kazi hivyo hivyo kwa moyo kuwaletea wananchi wa Tanzania maendeleo, lakini atusaidie katiba mpya ambayo itatupeleka kwenye uchaguzi 2025, yasirudie yale ambayo yaliwahi kurudia huko nyuma. Kwa hivyo tamko letu kama Chadema hatujatamka kabisa kwamba tutamsimika yeye 2025. Chama hiki ni kikubwa, wenye maamuzi ni wanachama, sio mtu mmoja tu anaweza katamka kwamba 2025 Chadema tutasimamisha mgombea atakuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapana, hapana. Chadema tutasimamisha mgombea na wagombea wote wa ubunge na udiwani na wenye vitu wa vijiji 2024 tutasimamisha. Okay, ndugu zangu waandishi wa habari, kwenye vyama humu tuna mamba na kenge. Yaani kwenye vyama humu tuna mamba na kenge. Ukituangalia hivi kwenye vyama humu unaweza ukasema wote ni mamba, kumbe na makenge wamo. Hakuna kiongozi wa Chadema popote anayezungumza swala la kusema Mbowe ameramba asali. Sisi wote tumekaa pamoja, tunasema Mheshimiwa Mbowe asonge mbele na maridhiano, na hakuna kiongozi aliyesimama popote akatamka kauli ya kusema Mheshimiwa Mbowe ameramba asali. Wanaozungumza ni wale ambao wako nje ya fensi. Na mimi huwa nafikiria mara nyingi, naona hizi propaganda ni kama zinatengenezwa na Chama cha Mapinduzi ili kumchafua mwenyekiti wetu. Hii nchi ndugu zangu, watu jamii ya Mbowe hatuwezi kupata kirahisi rahisi. Yaani viongozi makini shupavu, Jamii ya Mheshimiwa Mbowe hatuwezi kupata kirahisi. Wewe fikiria mtu ametoka gerezani, kama angekuwa mwingine angekubali atoke gerezani aende Ikulu kwenda kufanya maridhiano na Mheshimiwa Rais, kuzungumza kwamba nchi yetu ikae pamoja. Na kama mna kumbukumbu, Mbowe sio mtu wa kulamba asali. Kama mna kumbukumbu, akiwa hai Mheshimiwa Magufuli alienda Mwanza kwenye sikukuu ya Uhuru, nafikiri 2020, baada ya kushinda tule uchaguzi, akazungumza. Walitangulia viongozi wengine wa vyama vingine wakampamba pamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini alipofika yeye alisema, Mheshimiwa Rais, ndugu yetu, tunaomba tukae pamoja tufanye maridhiano. Watanzania wana vidonda. Kwa hiyo huu ni mwendelezo kwenye moyo wake Mheshimiwa Mbowe kuhusiana na maridhiano alikuwa nao toka siku nyingi, toka awamu ya 5 mpaka sasa anapokuta kwa Mama Samia wanafanya maridhiano, ni kwamba ni mtu alikuwa na kitu toka siku nyingi cha kuona Tanzania nako kwenda sio kwenyewe. Kwa kana shawishi kwamba tuingie kwenye maridhiano, tuzungumze viongozi wa juu ili tuwasaidie na hao wa chini, kusiwe na uadui, wananchi waishi kama nchi yao wote. So kulikuwa na utengano mkubwa sana, watu walikuwa na vidonda kama nilivyokuambia, sio tu wana Chadema, hata wana CCM. Kwa mfano sasa hivi wewe fikiria nchi, umewahi kusikia mikutano kokote? Si baada ya maridhiano ya Mheshimiwa Mbowe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio unaona CCM wanafanya mikutano na Chadema wanafanya mkutano. Toka 2020 hakuna diwani amefanya mkutano, wakati madiwani wapo, hakuna mbunge amefanya mkutano, pengine ni mkutano kamoja mpaka aje waziri. Anakuja waziri ndio wanajipenyeza humo humo, wanakuja kufanya mkutano. Kwa nini? Walikuwa wanaogopa kwenda kufanya mikutano kwa wananchi, hakukuwa sawa, watu walikuwa na vinyongo. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila laheri Mheshimiwa Mbowe, na tunasema maridhiano yasikome, yaendelee kama Chadema mpaka tupate katiba mpya. Tunawatakia kila laheri viongozi wetu hao watatu. Kama wataona kuna nafasi ya kuingiza vyama vingine, lakini vyama vinavyojitambua tunaona inawezekana tu itakuwa ikawa nzuri, lakini tunawatakia kila laheri Mheshimiwa Kinana, Samia Suluhu Hassan daktari pamoja na Mheshimiwa Mbowe. Tunawatakia kila laheri katika mazungumzo ya kulifanya taifa letu likae vizuri. Lakini ombi la Watanzania, na mimi nikiwa mwakilishi wao, tunaomba maridhiano yaelekee kuipata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi katika nchi yetu. Hayo maridhiano yatakuwa na mantiki, vinginevyo maridhiano hayatakuwa na maana kama vitu muhimu vinavyofanya mambo ya hovyo yatokee, na mpaka tukarudi tena kwenye maridhiano. Hatutamani tena 2025 baada ya uchaguzi turudi tena kwenye maridhiano. Tunatamani tuende mbele kwenye maendeleo.